Alafu unajua mimi ni mgeni. Tena mwanaume ukaa pale pamoja hivi sipo, yani ileti shangwe kabisa.
Kaka.
Wewe niamini.
Jua umefika tu hivi sasa. Hujajua hata huku wataka kwenda wapi. Si utapotea wewe?
Wewe niamini. Wewe unajua tena hali ya mama nyumbani. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa hapa nimelaza damu. Si una haiwezi kuwa hapo.
Si huku utapotea wewe.
Mimi nafuata barabara straight na narudi hapa.
Unajua njia. Wapi watakuletea shida?
Hamna cha shida. Nafuata barabara kisha nirudi. Nani alafu nikuulize. Kaka mbona sijamuona au akai hapa?
Huyo kazi yake ni kurandaranda tu, kurandaranda tu, kurandaranda tu.
Ndugu yangu huyu.
Akitoka asubuhi, yuaja jioni, akitoka asubuhi, yuaja jioni.
Basi labda ako kazi.
Mpaka nimshike matai ndiye aache pesa ya chakula. Mpaka nimshike matai ndiye atununulie kitu. Mpaka nimshike matai, nisipomshika matai hatuli hapa. Alafu wewe saa hii wasema wataka kwenda, wataka kuzunga mtaa. Mnataka kunipa stress saa hii jameni?
Ndio maana nataka nitafute kazi. Isikuwe tunategemea kaka peke yake. Lakini labda kaka kuna kazi, maana kama anaenda asubuhi anarudi jioni, sio ni kazi.
Kama kuna kazi mbona lazima nimlazimishe, lazima nimshike matai ndiye aache pesa. Hiyo ni kazi gani?
Hapo nayo umesema ukweli. Lakini mimi si kama yeye. Ndio maana tupo tofauti, kuna yeye kuna mimi. Unaona? Chochote mimi nitaleta. Dada, wewe uko tu na wasiwasi tu.
Hata yeye pia alikuwa anasema hivyo. Yeye pia si alianza kusema hivyo.
Sisi yani mimi nikipata 100, 50 ya kwako, 50 ya kwangu.
Basi nenda, lakini ujue hii mtaa sio mzuri. Tembea vizuri. Ha?
Ni sawa sister.
Na ujue njia urudi hapa.
Haya.
Sio uende huko, ukae huko mpaka nianze kukutafuta. Mimi sina wakati wa kutafuta mtu.
Sawa sister.
Haya.
Haya. Mpe masaa chache tu mimi nitakuwa nimerudi hapa.
Haya.
Lazima nijue mjini huko.
Sasa hivi umeacha nani kwa nyumba?
Sasa kwani wewe utakuwa unanipangia tena za kukaa nje?
Kataza kutembea nao wasichana wenzako hawa.
Sasa kwani wewe ulikuwa unataka nitembee na kina nani?
Sikia tu venye wanakufunza kunijibiza. Si hebu turudi nyumbani sasa hivi.
Sasa mimi naenda nyumbani na sima zimepotea, niende nikafanya nini nyumbani?
Wewe waenda wapi sasa hivi sasa?
Mimi naenda kumsindikiza rafiki yangu.
Sasa hii usiku ya karibia, angalia giza yaingia. Turudi nyumbani sasa hivi.
Shauri zako na mimi nikukataza kucheza na kina Amsi.
Turudi nyumbani.
No.
Wewe mtoto waenda wapi wewe?
Niache!
Na urudi saa hizi basi.
Sirudi.
Naona sasa hivi ni mtukutu mtoto wewe.
Mimi lazima nitembee huku mtaa. Please, nijue.
Na usidanganywe na mtu kwa sababu utavuliwa viatu.
I can't. Haya sister. Ah?
Ha?
Shaanza kunitisha sasa.
Sio kutisha, nakwambia mimi.
Ukweli? I can't do things triple turn as mimi. Acha nitembee. Sister, mimi sinaenda sasa.
Eh? Ah, sawa.
Au nivae kofia yangu hapa?
Hiyo inakutoa vibaya, wewe nenda bwana.
Haya. Ila sister.
Tena kofia ya nini jamani? Watu wakitoka kijijini wanataka kutupa stress. Tena kofia, tena sijui nini. Oh, naomba Mungu amsaidie arudi hapa kwa sababu mimi. Oh. Nimeshamalizana naye.
Right. Ah, uncle. Mjomba. Umekuwa wapi? Umetoka wapi?
Nimetoka kucheza na marafiki zangu.
Ah, umetoka kucheza. Vizuri. Mimi nimekuja leo. Basi nitarudi sawa. Wewe enda ningoje huko, mimi nitarudi sawa. Lakini usicheze cheze sawa. Cheze cheze saa zingine kutembea tembea si vizuri sawa. Lakini pia ni vizuri kukaa nyumbani. Haya. I love my uncle together forever.
Hata fadhali nimewapata sasa. Maria, yaani umekuwa ukiniona tu unatoroka tu unatoroka. Sasa hii nimekupata, sasa hii hakuna kutoroka. Eh? Sasa nataka uniambie Mariam, wewe unaahidi mtu kitu alafu unamkimbia, si ndio?
Nilikuahidi nini?
Yaani sasa hii unajifanya hujui kabisa. Unajifanya hujui. Wewe si umechukua umeniambia nikuje kwenyu kwa duka utanipatia pesa. Kwa kushika hawa na mpaka nikawaachilia hawa. Eh? Sasa hii unasema ati nilikuwa uliniahidi nini?
Na hata wewe sisi mimi hao wanaongea tu na wewe ulikuwa hapo ukashuhudia ukiona venye ndugu ya huyu alichukua hizo pesa, si uliona wewe?
Sasa wewe Dokta. Dokta, mbona mnyamazeni? Tunaenda kwa mama Chantel tunamwambia wewe ndio uko na pesa na wewe ndio umemleta Chantel kwa shida.
Wewe waona huyo kara.
Wewe na wewe gaga boy wako.
Wewe wacha kusema hivyo.
Tunaenda kumwambia hivyo shauri zako.
Unaona huyo gaga boy alimteka bradangu nyara akachukua na hizo pesa.
Twendeni.
Ati kaka boy alimteka brother yako nyara akachukua hizo pesa. Sasa angalia, fanyeni hivi, angalia, msiende kumwambia mama Chantel. Fanyeni hivi, wachenini mimi nifanye juu na chini, nimpate kaka boy, nimwambie mama Chantel amshike, si ndio?
Lakini mumlipe hiyo pesa.
Mama Chantel.
Sasa saizi hadi saizi hajalala kwa hiyo nyumba yako.
Sasa akiamu.
Hajapatikana.
Watafutwa kwa sababu yenu nyinyi makaka wawili.
Sasa natafuta.
Wacheni, angalia, nawaomba tu msiende kumwambia mama Chantel hii story. Sawa? Msimwambie mama Chantel tafadhali, sawa?
Next time.
Nitawaangalia hata kitu tukikutana na nyinyi. Mariam, nimekusamea, sitakudai tena ile pesa. Sawa, Shiro, sitakushika tena, sitakusamea, usiambie brother yako. Sawa, hivi si unitetee hivi. Nitetee hivi.
Sawa.
Sasa utakulia.
Sasa mimi nimetaka kwenda kuambia mama Chantel sina kuchukua hizo
Utakulia. Haya,
Sasa mbona uliingia
pesa.
sitaenda.
kwa hiyo deal?
Eh?
Mbona uliingia kwa hiyo deal?
Sitaenda.
Wajua nini?
Ni Gaga Boy, ni Gaga Boy.
Akisikia pesa, alisikia pesa yukosi.
Na Gaga Boy, ni huyu tu Gaga Boy. Ni huyu tu Gaga Boy ndo aliniforce. Gaga Boy mimi mpaka mimi nitamweka kwa shida. Aki huyu mimi sitafurahi.
Wewe unaweza fosiwa wewe.
Eh?
Waweza fosiwa.
Yeye aliniambia tu twende tufanye hiyo deal.
Na mtu mfupi hivyo, na mtu mfupi.
Mimi nilikuwa nimekataa. Nilikuwa nimekataa. Wacha mimi niende.
Na mtu mfupi.
Fupi sana.
Wacha mimi niende.
Usilie, enda. YouTube. Hey.
Umetoka kucheza wapi?
Uko nje.
Tena usinichekee. Nilikwambia mtu anaenda kucheza akiwa amemaliza kula lunch. Eh? Unanichekea mimi? Nikupige? Nyamaza chini.
Nyinyi hata mchana mnafunga geti.
Wewe naye nilikwambia fungua geti pole pole.
Anita. Wewe naye hata yani wewe Brayo, wewe unajua mimi nimekataza mambo ya kwenda kucheza cheza huko. Angalia huyu mtoto nimemtoa wapi Anita? Eh? Mtoto anacheza na wenzake huko anarukaruka huko, mimi ndo nimemfukuza huko. Eh?
Sana naona wewe unarandaranda sana. Kwani hata anza kurandaranda?
Oh, mimi narandaranda sana.
Kaa hapo, kaa hapo nikwambie. Unaingia wapi wewe? Nimekwambia kaa hapa.
Kwanza chai yangu iko wapi?
Nini?
Chai. Chai yangu iko wapi Anita?
Chai, chai, iko wapi chai?
Eh?
Umeacha hapa chai wewe?
Mimi nataka chai bwana, mimi nasikia njaa bwana Anita bwana.
Kakako mdogo amekuja.
Sasa kakaangu mdogo amekuja lini?
Leo asubuhi.
Kwa nini mimi hajaniambia anakuja?
Lazima akwambie. Wewe mwenyewe hata una anakuambia kwa nini? Yeye tafuta kazi. Sasa kama huko mahali unafanya kazi, mtafutie kazi.
Haya, yuko wapi kaka mwenyewe? Yuko wapi? Mimi kwanza kazi mwenyewe mimi nahangaika kazi huku na huku natafuta kazi huku mpaka saa hii sijapata. Nimerauka hapa asubuhi nikienda kutafuta kazi. Saa hii nimerudi kazi hakuna. Jana nimeenda kutafuta kazi hakuna. Sasa tena unaniambia nimtafutie mdogo wangu kazi kivipi ndugu Anita? Eh?
Mtafutie kazi. Hata sasa ameshatoka. Maana mimi nimemwambia akae hapa, akatoka kaenda.
Ameenda wapi sasa? Sasa wewe umemruhusu mtu amekuja leo, alafu wewe umemruhusu anatoka Anita, wewe unajua huku venye kunakaa. Sasa yeye utajua ameenda wapi sasa? Eh? Anaweza enda hata baharini akaogelea huko kapata maji imemnyonga. Eh? Tutampata wapi? Tutaambiaje mama? Tutaambiaje baba? Eh? Anita,
Atarudi naye, yule ni mtu mzima.
wewe hujui huku venye kunakaa. Mimi huku nakujua vizuri. Ameenda wapi saa hii? Ametoka saa ngapi?
Haya, tuachane naye.
Si kuachana nayo. Ameenda wapi? Huku hii area si nzuri Anita. Eh?
Ni sawa basi, nimekosa nisamee.
Ah.
Ah. Haya.
Wewe Anita, wewe sijui hata mambo mengine, yani wewe unajifanyanga tu vitu hata hujui. Sasa kaka amekuja leo. Haya, hii leo yenyewe tena ndio huyo ushamrelease ametoka ameenda. Eh? Brian. Na wewe mambo ya kwenda kuzunguka zunguka kwa manyumba za watu. Eh? Unataka kuanza kusema mamako akupei chakula?
Hebu achana na mtoto wangu.
Haya, mimi nishamwambia okay, hivyo ndo namtetea, ndo watoto wanaharibika hivi. Mimi naenda kumtafuta kaka, sijui hata nitampata wapi Anita.
Ah, sasa unaenda kumtafuta, sisi umetuachaje?
Haya, mimi mwenyewe niko na njaa.
Sasa hivi umekuja unatuachaje? Tumengoja ulete pesa, tuna chakula.
Wewe wacha mimi niende, nitajua cha kufanya.
Ah, bwana. Sasa hizo kelele zote kumbe hata hujakuja na kitu.
Mimi naondoka. Mimi nimekwambia sijapata kazi. Unasikia? Na mimi mwenyewe ukiniona hivi Anita, mimi katika harakati zangu za kuhangaika hangaika ndio unaona mimi natafutia kazi. Sina time nyingine mimi hapa sasa hivi. Eh? Mimi hata huko maadhi sasa amenipigia simu, anataka nimtumie kitu, ndamtumia nini?
Ah.
Alafu wewe nikishakwambia unaanza, oh, mimi nimechoka.
Brighton njoo. Twende. Wewe twende sasa.
Hiyo yote ni nyumba ya juu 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 juu. Nyumba nzuri kweli. Na mimi lazima niishi hapo. Siwezi toka reserve na kuja tena nalala chini nyumba yenye haina stima. I must work hard. Lazima nilale hapo na niishi hapo. Ah, sister mama. Huko kuna njia. Hivi hii njia inaenda mpaka wapi?
Hii njia kuna kwanga na bridge hapo. Ukipita hiyo bridge kuna kwanga na barabara kubwa.
Oh, hapo sasa ndio kama barabara kubwa.
Eh.
Ah, shukrani sana. Sawa.
Sawa.
Mungu akubariki toto.
Haya. Ni mimi Mariam.
Nani huyo?
Make Chantel. Nilikuwa nakwambia tu naomba umsamehe Chantel.
Huo Chantel mwenyewe pia ana makosa. Akina Van B na Bakari hawakujua niko na pesa ndani ya nyumba. Lazima ni yeye alikuja akawe ako na pesa zangu akafanya nini? Akawaelezea kwa hizo sijui ni vitimbi gani anazo. Sasa yeye pia ako na makosa. Ndio maana nikamfukuza.
Make Chantel, lakini msamehe Chantel because Chantel hana pahali pa kulala. Yeye ni mtoto na kina Vanibia anajielewa.
Mwanzo yuko wapi Chantel?
Ako kwetu. Make Chantel, msamehe Chantel.
Mwambieni Mwanzo arudi nyumbani. Lakini huyo Bakari na Van B lazima nitaangalia mambo yao.
Sawa.
Sawa basi. Mwambieni Chantel arudi nyumbani, sawa?
Sawa, asante kwa kutusikiza.
Haina shida. Huyo Dr. Dela na Bakari nitadili nao.
Ana! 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 Yes. Mambo Ana. Poa. Nimekuja kukuchukua unipeleke kwa kina Michelle. Mamangu amesema sitoke nje nifanye homework. Sawa.
Sasa kijana mimi nitampata wapi kusema kweli? Ah, Nicole.
Eh?
Mambo.
Poa.
Wagwan.
Wagwan.
Unatoka wapi kwani?
Niambie.
Unatoka wapi?
Nilikuwa nimetoka kule kwa kina Ana kumuita, lakini amesema mamake amemkataza atoke nje, anafanya homework.
Ana, ule rafiki yako?
Eh?
Oh. Lakini Nicole nisamee, siku ile ulinipata tu mimi nikiwa nimekasirika nikiongea na Gaga Boy. Alikuwa ameniudhi tu sana Nicole. Unaweza ona labda nilikuwa nimekukasirikia, si hivyo.
Alikuwa afanya nini?
Nicole, Gaga Boy ameniweka kwa shida. Gaga Boy ameniweka kwa tabu. Gaga Boy anafanya watu wanataka kuniua Nicole, useme kweli.
Kwani Gaga Boy alifanya nini?
Gaga Boy. Si unakumbuka ile siku tukiwa pale tukiwa tunawatetea wewe na Chantel.
Eh?
Chantel sasa alitupatia ile pesa. Mimi nikapatia Gaga Boy. Gaga Boy akapatia yule kijana mwenye alikuja, nyinyi mlikuwa mmeenda.
Eh.
Sasa ile pesa Gaga Boy alipatia kijana mwingine. Alafu sasa Chantel ananipata kwa barabara kule, anakuja kunidai.
Eh.
Alafu wale wasichana tulikuwa tumewapiga kina Michelle na Shiro.
Chiro. Eh.
Dadao, sijui ni mamao, sijui ni dadao. Ametoka huko anakuja ananishika ananiuliza kwa nini napiga watoto wake. Amenishika alafu ananitolea. Anataka kuniua.
Usilie.
Haina shida.
Sasa kwa nini wale watu wa kule walikupiga? Kwa nini?
Mimi hata sijui ni kwa nini watu wanapenda tu kunionea, lakini haina shida. Mimi nitaombea tu Mwenyezi Mungu atawalipa. Natafuta ndugu yangu, sijui kama umemuona.
Ndugu yako
Kuna kijana mwingine namtafuta amekuja huku, sijui hata mimi nitaanzia wapi. Yaani ni mgeni ametoka nyumbani Oshago. Amekuja leo, alafu Anita amemruhusu tu aende atembee. Hata mimi nashangaa dadangu Anita sijui kitu gani namsumbua.
Hivi hii njia inaenda mpaka wapi?
Hii njia kuna konga na bridge hapo. Ukipita hiyo bridge kuna konga na barabara kubwa.
Oh, hapo sasa ndio kama barabara kubwa. Ah.
Amevaa nguo gani?
Mimi hata sijui yeye nimezunguka hivi namtafuta, nimeenda mpaka huko chini kwa mtoni hayuko, nimeenda mpaka huko kwa lami, nimeenda huko walikuwa najenga huko kwa mjengo, alafu
Sasa huyo brother yako ama cousin yako amenyoa?
sijui, mimi hata sijui amekuja tu leo. Anita ananiambia amekuja leo. Wewe fanya hivi, wewe tutaonana, wacha mimi nimtafute, sawa?
Haya.
Ah, bye.
Bye.
Ah. Huyu sijui nitampata wapi.
Hapa kabisa, yani hapa ndo mimi napata kazi. Hapa. Soja. Soja. Wenyewe. Wewe soja. Huu kuna watu kweli hao. Wewe soja.
Jamaa vipi? Ambaye anatuma afu ngoja. Kwani hizi pesa anazotuma zinaenda na reverse ama? Wewe njoo hapa. Wewe njoo. Wewe njoo hapa. Njoo.
Pole bro.
Oh, pole za nini wewe?
Mimi nilikuwa najiangalia sura.
Unafanya nini kwenye gari hapo? Kwa yaani kazi yenu kuchunguza chunguza tu.
Ah bro, muogope Mungu.
Eh?
Nimekuwa najiangalia kama huku hivi bana. Unajua
Ujiangalia nini wewe mrembo hadi ujiangalia angalie wewe.
kuna watu huku hivi hawana. Sasa mimi naangalia kama ninayo.
Njoo hapa, njoo sogea kwanza. Kwanza watokea wapi?
Sijui ni wapi lakini kwa dadangu, yani ukienda hivi straight ukifuata barabara hivi.
Haina jina hiyo hadi useme uende hivi straight.
Ni kule.
Wapi ambao hakuna kule, wapi ambao hakuna jina wapi?
Ukifuata hii barabara hivi. Eh.
Nyinyi ndio wezi, si ndio?
Ah, hapana.
Hapana nini?
Mimi sijaiba.
Said Miro alikuwa afanya nini?
Kujiangalia.
Kujiangalia nini?
Si sura.
Sura ni kwani unaenda kwa maonyesho? Hata unasema sura. Kaa chini.
Hapana.
Ndio zako. Kaa vizuri, nyosha miguu hiyo. Nyosha miguu, sijakwambia ukunje miguu. Miguu hiyo.
Mimi
Nyosha. Kwanza wewe cheki, hizi angalia hizi nywele hizi. Alafu bahati mbaya yani leo umenikuta kwenye mudi mbaya kisenge. Yani umenikuta siko vizuri yani. Hapo usikiza. Wewe nishakuwa wewe ni hapa Mombasa.
mimi nimetoka kijijini nimekuja kwa dada yangu.
Unajua kijijini huyo kwa dada yako au vipi?
Eh.
Kwanza hebu hii mali. Hii mali ni nzuri. Na maji yani ukisema nya natoka na hicho kichwa. Sawa? Vipi? Wewe kuja tu mwenyewe sina pesa afu waja we, nimekwambiaje?
Ona mimi sitarudia tena.
Ushaekwa miguu juu kichwa chini?
Hapana.
Ushaekwa hivyo au nikuweke sasa hivi?
Hapana. Ah.
Nikujaribishe?
Ah.
Toa viatu hivi. Toa kakaje? Yaani usitulia hivyo hivyo. Oh, kaka,
Uende mbinguni wewe.
wewe, na nasema nimekwambiaje?
Ah.
Nimekwambiaje? Ah, lala ubavu. Lala ubavu, usikii wewe. Yaani hivyo usichungulie hivyo hivyo. Ukina kubonda hichi kitu, yaani tulia hivyo hivyo. Tulia. Hivyo hivyo tulia hivyo, yaani ukigeuka tu. Ukigeuka yaani hata hilo jicho. Kaka kinyandu nyandu hapo hajaja tu nini. Sasa huku sijaacha kitu.
Hata na hii suruali ningetoka nayo. Hivyo hivyo, yani hivyo hivyo, umesikia? Yaani ukileta unaona hii bisto hii? Nitakufyatua. Unaona hii bisto hii? Hivyo hivyo.
Usifyatue brother.
Yaani hivyo hivyo.
Mama! Ino ukisikia mtoto kalilia wewe ndio mtoto kautaka. Mimi sasa akaniambia tu nikae pale nisitoke. Mimi naendelea kutafuta. Sasa mimi ndio wamechukulia kwangu, yaani wametafutia kwangu. Hapa mimi naanzia wapi sasa?